Ilisimamiwa na walimu. Our school motto.
Lakini naziona division 1 za uwazi kabisa. Yaani ukiangalia uso tu ile wanasema facial expression, yaani mnaonekana ni division 1 tu. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kufikia leo angalau tunafanya sherehe fupi ya kuwaaga wenzetu wa kidato cha sita. Shule hii tuliijenga ndani ya mwaka mmoja. Tulianza Machi 2017 na tukamaliza Desemba na 2018 wanafunzi wakaanza kuingia. Kwa hiyo tuna historia yake tangu kuanza mpaka sasa. Kwa hiyo tumefarijika sana na ni jambo la kihistoria kuwaaga form6 wa kwanza kwa shule ya sekondari ya Kigoma Grand. Hongereni sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza wanafunzi wa kidato cha sita kwa uvumilivu mkubwa. Mlianza mkiwa 48, si ndio? Lakini mnamaliza mkiwa 44 kwa sababu tu wanne wamehamishwa. Hakuna aliyepata mimba, hakuna aliyefukuzwa kwa sababu yoyote ile ya ukosefu wa nidhamu. Hongereni kwa hilo. Lakini pia hatukuwahi kupokea kasoro zozote za kinidhamu kwa wanafunzi wa kidato cha sita tangu mlipokuwa kidato cha tano mpaka sasa.
Wanafunzi wenzangu, kwa kutumia muda mfupi saizi, ningependa kuwashukuru kwa jinsi ambavyo tumeweza kuishi tokea nimeripoti hapa na leo hii nimeondoka, kwa jinsi mlivyotuonyeshea ushirikiano wenu. Nawashukuru sana wanafunzi wenzangu, na napenda kuwaombea kwa Mungu muweze kuendelea kujituma katika masomo yenu na muweze kufikia malengo yenu.
You're all feeling okay and you're all nice, right?
Asante sana.
For the low levels, as in the from Form 5 to Form 1, I believe that our outgoing, our behaviors, and all the good things will cope up with them, right?
Mungu, yani walimu wengi wa hii shule wapo sana karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata advice wanazotupatia wanajaribu kutukita sisi tuwe karibu na Mwenyezi Mungu kuliko na vitu vingine. Cha mwisho kabisa, ningependa sana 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 kuchukua nafasi hii kuwashukuru form 5. Form 5 mpo? Kuwashukuru sana form 5 kwa sababu mlikuwa like a reflection mirror to us. We form 6, so we are the first form 6, but you are incoming at Kigoma Grand. Mmetusaidia sana sana kuangalia njia gani tupitie ili tufanye mafanikio yetu yawe mazuri. We teaching you is what has brightened us. Kwa hiyo nashukuru sana sana form 5 na Mwenyezi Mungu awabariki. Maintain your behavior.
Kidato cha sita ambao tunawafanyia sherehe hii leo walianza wakiwa wanafunzi 48. Wanafunzi wanne walihama baadaye kwenda shule nyingine. Wakati huo walikuwa jumla wavulana 25 na wasichana 23. Jumla ya wanafunzi 44, wavulana 24 na wasichana 20 walisajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha sita 2020. Na mwanafunzi mmoja kati yao aliugua wakati zoezi la mitihani lilikuwa linaendelea. Ni imani yetu kuwa huyo aliyeugua atapata afya na kuja kufanya mtihani mwakani. Wanafunzi 43 walifanya mtihani na imani wote watafaulu na kujiunga na elimu ya juu na baadaye kurudi kwetu kama watumishi wa halmashauri hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi yangu pamoja na walimu wangu tumefanya sherehe hii fupi kwa wanafunzi hawa bila wao kugusa mfuko wao kwa kiasi kikubwa. Lengo ni kutoa baraka kwa mzaliwa wa kwanza shule yetu, mzaliwa wa kwanza wa shule yetu, na kufungua mlango wa baraka kwa wengine wote waliobakia na watakaoendelea kupita katika shule yetu wabarikiwe kupitia mzao huu wa kwanza. Kwa kitendo hiki kitakifanya shule yetu kubarikiwa na kuwa kitovu cha elimu kwa halmashauri yetu na mkoa kwa ujumla. Ni matumaini ya walimu wote kwa ujumla wetu, ndani ya miaka mitatu ijayo shule hii itasomeka kwenye nafasi za juu sana, hasa ndani ya 10 bora za shule kwa kidato cha 4 na kidato cha 6. Tusubiri muda utasema, mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya shule nashukuru sana kwa jitihada zako binafsi kwa kutupatia maji, umeme na mahala bora pa kufanyia kazi. Pia tunaendelea kupokea tathmini, ushauri unaotupatia na maelekezo yako ya kutimiza wajibu wetu kama watumishi wa umma kwa moyo mnyoofu. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mama mgeni rasmi, mtoto kwa mama kamwe huwa hakui. Hivyo wakati wote hutoa kilio chake ili aweze kusaidiwa. Ombi letu kwako ni kutupatia mwalimu wa biology au kemia au geography ili tuweze kufikia malengo yetu. Tunazo habari za kweli kuwa yupo mwalimu anayehamia katika halmashauri iliyopo chini yako mwenye masomo hayo, na Jumatatu wiki ijayo ataripoti ofisini kwako. Ikikupendeza, tunaomba sana umpange shuleni kwetu ili malengo yetu yaweze kufikiwa vizuri, kwani kwa sasa tunaye mwalimu mmoja tu wa masomo ya biology na kemia kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Hivyo basi anashindwa kutimiza malengo yake kutokana na kipindi kuwa vingi, maana kuna upungufu wa walimu katika idara hasa ya kemia na biology. Mheshimiwa mgeni rasmi, furaha yetu ni kubwa sana, hatuwezi kueleza kwa maneno ya kutosha. Nikuombe tu uweze kusema na vijana wetu, uwatakie heri, baraka katika maisha mapya na kutoa fursa zilizo katika halmashauri yetu ya Kasulu mji, na vijana hawa siku moja warudi kama watumishi wako. Asante sana kwa kukubali mwaliko wetu. Mungu akubariki sana.
Kuwa vizuri tena salama. Sisi tulikuwepo siku za vicheko, imekuwa ghafla tumezima cheko, japo ni huzuni ila salama. Ningeweza ningeambia wizara wenda ingesikia, ningeweza ningeambia wizara wenda ingesikia. Manyota semi tena kasindi amezizima. Kumalizi uchungu wala hongera za marafiki na ndugu, ila chuo kuna faraja kuu. Twajua ni huzuni kweli, twajua ni uchungu kweli, ila kwa heri.
Form 6 safi. Kigoma Grand safi. Ndugu mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii kukukaribisha uweze kuongea na hadhara hii. Karibu sana.
Form 6 safi. Kigoma Grand safi jamani. Mmependeza. Mbona kuna vipaji humu nimeona haya bwana. Mimi na imani kuna kibinti fulani kidogo kidogo nimekiona pale mbele. Nimetaka viberenge vile. Nilikuwa na akili vile. Kwa nikaambia mwalimu vipi huyo mtoto huyo? Kwa sababu yeye hana woga. Si ndio? Mkuu wa shule, afisa elimu, afisa ugavi, walimu wangu wote, makamu wa shule, wanafunzi wangu wote wazuri. Habari za jioni. Poleni sana kwa kutusubiria. Tulikuwa na mambo mengine ya kufanya huko na mwalimu alikuwa kule, tukaona sio busara. Ndiye muendelee, mkuu wenu wa shule hayupo na mgeni rasmi pia hayupo. Shule hii nisingekuja singewatendea haki kabisa. Hii Kigoma Grand ni shule ya kwanza kuijenga mimi mwenyewe. Kwanza tunachimba mashimo hapa pori kabisa. Kulikuwa na ile gorofa ile mnaliona ile, ilikuwa kama gofu lakini iko ndani ya msitu. Walianzisha wenzetu wa zamani sana 2013 kule. Tumekuja 2015 16 tukalianzisha dude mpaka kikaeleweka. Kwa hiyo Kigoma Grand ina historia nayo ndefu, nikasema lazima nikaona watoto wangu ambao leo wamezaliwa. Si ndio? Wanaita kifungua mimba. Leo wanatoka wenzetu, nikasema lazima nikatie baraka ili tuwatie moyo wenzetu na mnaobaki. Kingine, walimu wangu wa Kigoma Grand, mimi nawapongeza sana. Mmelea watoto wetu vizuri mpaka saa hizi hatuna tuhuma za aina yote ya mwalimu kafanya kitu gani. Na inaonekana mkono wa shule anawatunza vizuri. Niko na mimi bega kwa bega, bega kwa bega, tumetengeneza mazingira mazuri ofisi yenu pale. Mnakaa ndani ya kiyoyozi, mnashindwa kufundisha jamani. Msiwaangushe. Na mimi nanunua hizo division 1. Mwalimu akilatiwa division 1 kwa kila somo 20,000 nitamlipa. From my pocket. Division 2 10,000 kwa somo lako. Na Division 3 mimi sitaki nisikie sana, sipendi. 5,000 nitampa akanunue vocha. Kuhakikisha kwenye mfuko wako bwana, mimi na division zangu ziko ngapi hapa mkuu bwana, nipe hela zangu. Mimi nakupa kutoka kwenye mshahara wangu ili tuweze kufundisha watoto wetu wakipata wana sisi na shule za mbali za Kanosa, na sisi kama Kigoma Grand tupo. Mimi napongeza form 2 kwa mwaka jana. Form 2 mpo? Form 3 sasa hizi, si ndio? Jipigeni makofi bwana. Tunatoa kimasomaso Kigoma sisi kwamba hata sisi Kigoma tupo, Kigoma Grand ipo kwa form 2. Kwa na form 2 ambao mmeingia sasa hizi na yeye sasa. Tuige mfano huo huo kwamba na sisi tutafaulu na form 1 vile vile. Form 1 umeambiwa kwa shule za kata mlikotoka mtaenda. Hii ndio sera ya Kigoma Grand hiyo. Ukifeli below 50 kwenu. Kama ulikuwa kijijini kwenu kwa shule za kata utaenda. Kazana kusoma. Ndio sera ya Kigoma Grand. Soma kabisa uvuke yale malengo yetu. Kama unafanya private. Nataka shule ishindanishwe na private. Haiwezekani tuke majengo mazuri yote haya alafu division 0. Asi tukubali bwana. Kama unaona bwana wewe bwana uweziwezi bwana, bwana mkuu wa shule bwana, mimi naomba shule St. Kayumba bwana niende kule bwana. Uende kwa shule za kata kule walimu kwa foleni, choo kwa foleni, kila kitu kwa foleni. Tumeshindwa kusoma. Kwa hiyo tusikubali turudishe wanafunzi wetu nyuma kwa sababu tumeshindwa kusoma. Sawa? Form 1 mpo? Mbona sauti ya chini? Hamjakaa sawa sawa. Baraka yuko wapi jamani? Baraka yupo? Mwanafunzi wa kwanza, njoo bwana, mwanafunzi wa kwanza kuingia kwa shule hii. Mbona mwanafunzi huyu jamani? Huyu wakati wanajeshi wanajenga mtabia muda waimba hawa, ndio ripoti wa kwanza. Kabisa ana hamu na shule, ila tukimuuliza tena Baraka yupo? Na ameshafika form 3 si ndio? Na mzawadia 10,000. Amevumilia kwa shida, wakati ule chakula hakuna, vitu tunahangaika nayo, anakaa kwa walimu. Bwana mimi nakupa 10,000. Nampa sawa? Asante sana. Amekuwa mkubwa saa hizi, alikuwa kifupi kiko hivi, kinaanza shule. Sasa angalau amekuwa mrefu kidogo. Ndio tunakata manyasi yale na walimu wanakuja tunafungua shule, majengo hayajakamilika. Lakini anakuja karibu na akavumilia mpaka saa hizi yupo. Nijua atahama lakini amevumilia yupo. Kwa hiyo tuvumiliane hivyo hivyo. Nakushukuru sana Baraka. Haya. Mimi ni waasa tena form 6, mimi natakia la heri mnapoenda. Katiini wazazi wenu kama mlivyotii walimu wenu hapa shuleni, si ndio? Nidhamu hii mkaionyesha kule nyumbani, na mzazi akikutii watakupenda. Sio umekuja huko unaona kama kufungiwa na mwalimu Nyota hapa, sasa kule unaenda kufungiwa makucha yako. Hapana. Nidhamu yako ndio itakutia katika jamii na watu watakupenda, mwisho wa siku utaenda mbali zaidi. Mwenyezi Mungu abariki sana, mtangulize Mungu mbele. Mungu ndio kila kitu. Sio barakoa hatuna saa hizi. Wakati ule je, tulikuwa tungesemaje na barakoa kuficha pua hivi? Tusingeweza. Kwa neema ya Mungu. Kwa dini zote mbili tunaambiwa tusifanye maasi, tumnyenyekee Mungu wetu ili kwenda na maadili ya Mwenyezi Mungu. Tuletee matokeo mazuri. Maombi yako mwalimu umepokea, ya mwalimu wa biology tutapanda juu chini watakuja. Tutajitahidi, nitaomba na tupate wizara mwalimu angalau waje hapa.